Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Swax. Lakini vile vile tuko na Mwijaku. Sasa kilichotokea ni kwamba Mwijaku kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti picha ya Hamisa Mobetto akiwa amependeza kweli kweli, alafu nakuja na kuweka neno zito. Tunafahamu jinsi gani ambavyo Mwijaku anampenda Hamisa na anamtakia mema, jinsi gani ambavyo Mwijaku anampenda Hamisa na muasa kila siku kwamba asifanye zinaa bali atafute mwanaume wa maana aweze kumwoa na nini, atulie kwenye ndoa yake kama mwanamke ambaye anajitambua, asiwe mtu wa kulukaluka kwa sababu haifai. Naona bwana, asiwe mtu wa kulukaluka kwa sababu haipendezi. Kwa hiyo atafute mwanaume wake wa maana mzuri ambaye anaona huyu anafaa, basi waoane, mambo mengine yaendelee. Na hapa Mwijaku amekuja na kuhakikishia umma kwamba endapo huu mwaka utaisha Hamisa Mobetto hajaolewa, basi Mwijaku anadai kwamba atahama nchi. Yani adhabu ni hiyo, kwamba yeye bwana, endapo Hamisa huu mwaka utaisha hajaolewa, basi Mwijaku anakuambia kwamba inabidi tu ahame nchi kwa sababu hakutakuwa tena na chamana cha kufanya. Unaona bwana, kwa sababu dada yake ndo hivyo, atafanya zinaa, atakuwa ni mtu wa zinaa na aolewi na nini, alafu Mwijaku yeye ni muumini wa kuzuia watu wasio wanafanya zinaa, au sio? Kwa sasa ndo hivyo, Mwijaku ameposti hapa picha ya Hamisa Mobetto, alafu anakuja na kusema kwamba mwanamke stara, mwanamke stara. Alikuwa Hamisa Mobetto amevaa mavazi ya heshima kabisa, yako safi, alafu na kumtagi Hamisa Mobetto, alafu na kuendelea kusema kwamba mashallah, usipoolewa mwaka huu mimi nahama nchi. Usipoolewa mwaka huu mimi nahama nchi. Na huyu akaja akasema kwamba huyu kweli anaweza oa, maana anaonesha kabisa anapenda kutrendi na ujinga wa kwenye mitandao ya kijamii ya Watanzania. Na Watanzania pia wanavyopenda haya mambo watamposti kutwa. Mwanaume kaja kumuona mpenzi wake kwa mara ya kwanza, ila kutwa yupo Insta na maphotoshoot. Kweli? Yakaja akasema kwamba ustara wake uko wapi Mwijaku? Mtu ana watoto wawili, kila mtoto na baba yake, wacha kumtia ujinga mwenzio. Yakaja akasema kwamba kwanza Mwijaku sio mbongo. Yakaja akasema kwa hiyo ni mkimbizi, kwa sababu kwamba njaa tu anataka akapatiwe maokoto yake hapo, kwa sababu kwamba kasheshe nyota ya kuolewa nayo Dida na Esma sio Hamisa, kwa sababu kwamba wa kuoa sio huyo, mimi nishamuona kwa mbali sana. Yakaja akasema mie mwenyewe nitakunya mafungu mafungu mpaka Bukoba, Rwamishenye kwetu huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba hawa ndio wanaotia mikosi na midomo yao. Naona bwana kwamba watu kama kina Mwijaku ndo wanaotia mikosi. Naona bwana ndo wanaotia mikosi. Manake wana sijui nini nini ukiolewa sijui nini nini. Unaona bwana, sio kama huyu hapa anasema kwamba endapo Hamisa ataolewa basi yeye anajisaidia mafungu mafungu mpaka Rwamishenye Bukoba huko nyumbani kwao. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa kula bata, ila hakikisha kamilioni 100 benki unako kanabakia hata ka vyumba viwili umiliki, kwamba na kabanda hata ka vyumba viwili umiliki, maana baada ya miaka 5 au 10 mbele kama hujabahatika kuolewa basi umri wako wa kudangu utakuwa umekwisha. Anasema kwamba wanaokufurahia kwa sasa, kwamba wanaokufurahia kwa sasa baadaye watakuja kukucheka vibaya mno. Naona bwana. So hapa anamwambia Hamisa ajipange katika hilo. Yakaja akasema hawa ndo wanaotia mikosi na midomo yao. Yakaja akasema bora ahame tu mpuzi mmoja, kwa sababu kwamba ndio husida zenyewe hizo, yani simpende Mwijaku kwa sababu kwamba Wakongo bwana. Huyu akaja akasema anasema nchi gani kwanza ambayo anahamia? Huyu akaja akasema anahama anapakwenda. Mwingine pia akaja akasema wanga wa mchana anatamani awe chawa wa huyo mchumba wa Hamisa. Yakaja akasema kwamba amejisahau kama mwaka umebakiza miezi 4, usikute ukiisha atasema anafata wa Kiislamu. Yakaja akasema ila nyie Mwijaku anachekesha sana.
Mwingine pia akaja akasema kula raha mama, wabongo ndivyo alivyo. Mwingine pia akaja akasema shemeji amepita huyo, kwa sababu kwamba anafaa sana ila shemeji katupa raha miezi hii, Mungu akuweka ise. Huyu akaja akasema we Kevin, mbona unaonekana kama tapeli? Anasema au Zari amekutuma umfilisi Hamisa nini? Akaja akasema jamani. Akaja akasema pia wewe umeanza kumuelewa. Kwa sababu kwamba yani hayanihusu, lakini hii sura jamani siamini, kama vile dada yetu atakuwa atapigwa na kitu kizito kichwani. Huyu akaja akasema mfilisi Hamisa kaa jamani. Kwa sababu kwamba hamuna bwana, nimesikia mahali ameshaitoa pia. Yakaja akasema wewe tayari. Akaja akasema hapana jamani, huyu dada ni wakati wake kwa kweli, mwacheni. Kadharaulika sana, kanyanyapaliwa sana, mara wo anafichwa fichwa, hapostiwi na nini. Anasema kwamba imekuja na lingine sasa hivi eti oh, huyu mwanaume wake ametumwa na Zari. Jamani binadamu. Yakaja akasema ndo hivyo jamani, kwa sababu kwamba ni mdada wote, kwamba yale muda wote na anacheka cheka tu, hapana kwa kweli huyu mwanaume. Yakaja akasema kwamba yani amrize kama Wolper. Yakaja akasema kwamba huoni mahali amebeba pesa za mahali na kitendo cha kushikana mikono na mama kama hujalipa mahali hairuhusiwi. Yakaja akasema kwamba fikiria mambo yanaenda haraka haraka hivyo, kwamba afikiria mambo yanaenda haraka haraka hivyo, watu hata hawana mwaka no, kwa kweli huyu jamaa atakuwa ni tapeli. Yakaja akasema ndio, lakini ndoa za haraka haraka sio nzuri, nawaambieni tena mtanikumbuka. Anasema kwamba mulizeni Kajala Masanja kilichomkuta. Yakaja akasema kwani shemeji ana sendozi moja? Kwa sababu kwamba sasa Mungu kampa ukoo mwingine tena, mkaka wa maana, mrefu mweusi, ana ndevu wi. Amesema Beto, nipe sala uliosali na mimi ni sali jamani.